Na kilichomchelewesha mzee nyie wote mnakijua. Nilikuwa sitaki kulisema lakini inabidi niliseme. Kilichomchelewesha mzee kuokota kwangu ni ukolo wake. Nimeona maoni mengi kwenye mitandao ya kijamii kwamba huyu kamkabidhi nyumba mama yake sio baba yake. Na kwa nini hajasema nyumba ya wazazi wake, amesema nyumba ya mama yake. Baba na yeye iko zawadi yake. Inshallah tukijaliwa kheri na yeye nitakwenda kumkabidhi zawadi yake, kwa sababu wazazi wangu hawa wawili hawaishi pamoja, kila mmoja anaishi na maisha yake. Kwa hiyo nimeanza na bi mkubwa na inshallah nitakuja kumalizia na mzee wangu panapo majaliwa Mwenyezi Mungu. Na kilichomchelewesha mzee nyie wote mnakijua. Nilikuwa sitaki kulisema lakini inabidi niliseme. Kilichomchelewesha mzee kuokota kwangu ni ukolo wake. Wakati mama anachagua kuwa shabiki wa Yanga, yeye alijiresisha akachagua kuwa shabiki wa Kolo. Sasa atakula resi zake.